Tunazaa watoto tofauti tofauti. Kama tulivyosema, lazima tujue kwamba kila mtu Mungu amemwekea kitu chake. Kwa hiyo ni kazi ya mzazi ukiomba Mungu, lakini pia unavyomleta shule kutambua kipaji ambacho Mungu amemweka katika mtoto, kwa mtoto. Kwa hiyo huyu alikuwa anaonekana kama hana uwezo, lakini mwisho wa siku mama yake alimtia moyo na kaja akawa daktari bingwa. Lakini sasa sio kwamba wote tutakuwa madaktari, wote tutakuwa walimu. Mungu ametupa vipaji tofauti tofauti. Kwa hiyo ni jukumu letu wazazi, tukiomba na uwepo wa Mungu, kuweza kutambua kipaji ambacho mtoto anacho na tuweze kukiendeleza. Sasa hivi wazazi tumekuwa na tendency, tunataka watoto wote wapate division 1. Watoto wote waende chuo kikuu wapate degree tena kwa division 1. Sasa hatutaweza wote kuwa wasomi wakubwa.
Bencarson tunaamini kuwa kwa kufuata kanuni ya Think Big tunaweza kuibadili dunia. Ndiyo maana moto wa shule yetu ni Think Big Transform the World. Tunaamini kwamba kila mtoto Mungu ameweka uwezo fulani wa pekee ndani yake, na kama walimu na wazazi tunao wajibu wa kutambua na kuendeleza uwezo huo. Shule inahitaji maktaba kubwa itakayotosheleza mahitaji ya kujifunzia kwa wanafunzi. Ni shauku yetu kuwa watoto wapate mwanya wa kusoma vitabu ili kupata maarifa na ujuzi mbalimbali. Ili kuendana na mabadiliko ya dunia ya sayansi na teknolojia, shule yetu inahitaji kuwa na kompyuta labu, kwani mpaka sasa watoto wanajifunza somo hilo zaidi kwa nadharia. Tarajia kutimiza kwa wakati hatua zote za uboreshaji wa elimu na miundombinu iliyotajwa hapo juu ili kuifanya shule ya Bencarson kuwa kituo bora zaidi katika utoaji wa elimu na malezi kwa watoto wetu ndani ya Dodoma, taifa na nje ya nchi. Tunatamani kuwapa watoto wetu elimu ambayo itamwandaa mtoto kukua kimwili, kiakili, kiroho na kijamii ili kukabiliana na mazingira yake.